أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أيها المؤمنون العظام، أيها الشرفاء، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العلي العظيم. Katika khutba yetu ya leo na katika muda huu mchache, nilipenda kuzungumza katika maudhui ambayo nilianza katika wiki zilizopita, nao ni umuhimu wa kuchunga muda na kufaidika na muda, na kwamba katika mambo muhimu mno yaliyokokotezwa mno katika Uislamu ni kutopoteza muda. Lakini vile vile katika kupanga muda na katika kuutumia muda vizuri, moja ya jambo muhimu ni kupanga ni mambo yapi ambayo kwa siku nzima unaweza kuyafanya, kuanzia asubuhi mpaka jioni, masaa haya 12, mimi kama muumini, mimi kama Muislamu niyatumie vipi? Maulama wa akhlaq, maulama wanaoelekeza maadili na namna ya kuilea roho, wanayo mambo walioyataja katika vitabu vyao. Katika dakika hizi chache zangu za leo nitataja mambo matano. Mambo matano haya inatakikana mu'min katika masaa yake 12 haya mambo matano ahakikisha ameyafanya. Jambo la kwanza, katika mchana wako mzima kwenye masaa yako 12, haya ni kwa malengo ya kuilea nafsi, ya kuilea roho, ya kumlea huyu mwanadamu aliyeitwa mwanadamu. Kwa nini umekuwa mwanadamu? Kwa nini umeitwa mtu? Kwa nini umekuwa ni nafsi? Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Wewe nafsi ambayo unasemeshwa na Mungu, wewe nafsi unayesemeshwa ndani ya Quran, ya ayyuhalladhina amanu, kuna mambo yanayokufanya uwe mwanadamu. Sasa leo tutazungumza mambo matano. Jambo la kwanza ni jambo la kuswali mwanzo wa wakati. Jambo la kuswali mwanzo wa wakati. Jambo la pili ni jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhikrullah. Jambo la tatu ni jambo la al-ihtimam bi ahwali almu'minin, kufuatilia, kujali mambo ya watu yanayojiri duniani. Jambo la nne, alqada'u ala hawaiji almu'minin, kutatua matatizo ya watu. Jambo la tano la mwisho ni tawasul ma'al mu'minin, kuwasiliana na watu.
Kuweka mahusiano na watu. Mambo matano haya ni moja ya malezi ya roho yaliyotamkwa ni maulama wa kulea roho, maulama wa kulea nafsi. Na mtakubaliana na mimi ya kwamba jimwili hili tulilokuwa nalo, kama nafsi haikulelewa, kama roho haikulelewa, nafsi hili halina faida yoyote, jimwili hili halina faida yoyote. Akili hii tuliyokuwa nayo nzuri ya kupita kiasi, akili hii kama haikupata maelekezo, kama haikupata alimun rabbani wa kuielekeza, kama haikupata mlezi, kama haikupata Tairul Quds atakayetukamata mkono akatupeleka kwa Mungu akatueleza falsafa ya maisha, akili hii inakuwa ya maajabu. Nguvu hizi zinafanya virozo na vitu vya kupita kiasi. Na ndiyo maana siku zote maulama wanatuambia ya kwamba maendeleo yoyote, hadhara yoyote, taqaddum yoyote, maendeleo yoyote ya mwanadamu yakikosa malezi ya kiroho, maendeleo hayo ni hatari kwa dunia na kwa walimwengu. Sayansi na teknolojia kama itakosa malezi ya nafsi na kiroho ni hatari kwa mwanadamu. Yanahitajia muhadhara peke yake mazungumzo kama hayo. Hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo. Moja ya maelekezo yake ni alhifadhu ala salawat, ni kuchunga swala. Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwenyewe alikuwa akisema kwamba katika kitu ninachokipenda kinachonifanya niwe na raha na amani ni as-sala, qurratu aini as-sala. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi anazungumza na maswahaba wake, anazungumza na wake zake na familia yake, lakini ukiingia wakati wa swala, Allahu akbar, Allahu akbar, wa kaannahu la ya'rifu ahada, kana kwamba hamjui yoyote. Muda wa swala ukiingia, Mtume anafadhaika, hajali tena chochote. Kama kuna mazungumzo hana habari nayo, kama kuna maelekezo hapo hapo Mtume anayakata na kuelekea msikitini. Kuna mafunzo makubwa mno ya kiroho kuswali mwanzo wa wakati. Ndiyo swala ya adhuhuri na muda mrefu tu, kuanzia saa 7 mpaka saa 11:30 unaweza kuswali ya dhuhuri, lakini wakati hasa halisi wa kuswali ya dhuhuri ni ule muda wake wa adhana. Kitendo cha muadhini kusema hayya ala sala, njooni katika sala, njooni kwenye njia ya uongofu, njooni kwenye ibada bora zaidi. Kitendo cha kusikia maneno hayo na kunyanyuka kwenda kuchukua udhu na kuelekea msikitini kunaonyesha utii. Wewe umemtii Mungu. Kunaonyesha kujali, kunaonyesha ya kwamba jambo la swala ni jambo kubwa. Wa innaha lakabira illa ala alkhashiin, ni jambo zito, inaonyesha wewe una khushui, una adabu fulani. Kwa hivyo ndugu zangu, moja ya mafunzo makubwa ndani ya siku zetu, ndani ya masaa 12 ya mchana haya, ni kujali muda wa swala. Si sawasawa mwadhini anasema Allahu akbar, Allahu akbar, uko ofisini unasema ngoja nikamilishe kuandika hii barua. Ni makosa makubwa mno, ni makosa makubwa. Munadin yunadi hayya ala sala, aliyetumwa na Mungu wa kuite ukaswali anasema njooni mswali, wewe unasema ngoja nimalizie kwanza, kuna mtu nimsikilize. La, Mtume alikuwa hajali, hana habari akisikia mwadhini. Kwa hiyo jambo la kujali swala, na moja ya swala muhimu ya kuijali na nzito, zote ni nzito, Lakini Mungu ameitaja hii kwa uzito wake, ni swala ya adhuhuri. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo wakati wa mihangaiko ya maisha. Kila mtu yuko busy, kila mtu katika harakati za kutafuta dunia. Kwa hiyo muda huo kuacha shughuli, yule ambaye yuko gereji kutoa manguo yake ya gereji ende akachukue udhu. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ya uchache wa fiqhi, sisi tumeelezwa kwamba swala lazima uswali na nguo ambayo haina glisi, haina mafuta mafuta. Yani tumeelezwa vibaya, eh? Sasa swala inakuwa ni ngumu, ambapo kumbe una uwezo wa kuswali na maovaroli yako maadama yako katika tahara, hayana najisi. Na alhamdulillah, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Sisi Waislamu mahali popote inapokupata adhuhuri, hapo hapo unao uwezo wa kuswali. Uko mbali na msikitini kwenda kuswali jamaa, hapo hapo ulipo. Almuhimu ni japa lako la uso liwe mahali tahara. Hakikisha kama una turuba yako unaweka, kama una mchanga unaweka, kama una karatasi unaweka. Mahali pa kusujudi lazima pawe tahara. Mmoja katika maulama wakubwa na katika wachamungu wakubwa alikuwa fundi saramala. Alipokuwa anatengeneza kiti chake, mwadhini akaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Akasema ngoja kwanza nipige huu msumari wa mwisho alafu nitakwenda kuswali. Na alikuwa ni katika wachamungu wakubwa. Akasubiri mpaka amalize kupiga msumari. Baada ya kupiga msumari ashamaliza sasa. Kama kawaida misikiti ya zamani ilikuwa mbele kuna kisima cha maji cha kuvuta kwa kamba. Akaenda akachukua ndoo akatia kwenye kisima akavuta. Alipovuta ndoo ile ikawa imejaa fedha na dhahabu. Alikuwa mcha Mungu mkubwa huyu. Akachukua ndoo na dhahabu yake akarudisha, akamwambia Mungu, nimekuja mimi kwa ajili ya maji ya udhu ni swali, sina habari ya fedha na dhahabu. Kazi yangu ya usaramala ya kutengeneza viti inanitosha. Akasikia sauti inamwambia, kama haja yako ni Mungu, mbona uliposikia muadhini ulisema kwanza umalize kupiga msumari? Naomba swala watu. Allahumma salli. Kuonyesha umuhimu wa kujali kuswali mwanzo wa wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Linahitajia hili muhadhara peke yake umuhimu wa kuswali mwanzo wa wakati. Lakini nataka kueleza tu kwamba katika masaa 12 ya mchana, hakikisha swala yako ya adhuhuri unaiswali mwanzo wakati. Acha shughuli zako zote. Ayatullahi al-Uzma mujaddidu hadha al-qarn al-Khumaini al-Azim qaddasallahu asrarahu az-zakiyya, mwanazuoni huyu aliyeleta mabadiliko duniani, Al-Imamu al-Khumaini, wakati yuko Ufaransa, vyombo vya habari vimemkusanyikia, anazungumza na wanahabari waliolipwa pesa nyingi. Mwadhini anaadhini wakati wa swala unaingia, aliacha kila kitu akaenda zake kuswali. Anaambiwa Saidi wa Maulai, hawa wanahabari wamelipwa fedha, wanasema muda wa swala umeingia. Na ndiyo maulama wetu katika jambo la kuswali mwanzo wakati. Mmoja katika watu wazito, Ayatullah al-Udhma, Ayatullah Bahjati alladhi balagha muna, mcha Mungu mkubwa huyu ambaye historia haijawahi kuona katika karne hizi, mtu ambaye alikuwa na miaka zaidi ya 83, lakini ukiangalia uso wake bado unang'ara, ni kama uso wa kijana wa miaka 25. Uso una nur kwa sababu ya ucha Mungu wake. Anaulizwa Ayatullah Bahjati rahimahullah, anaulizwa ni jambo gani linaweza kukufanya ukawa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naomba mnisikilize kwa makini. Huenda baadhi ya watu wakasema ni kuswali sana, ni kuswali rakaa 100 kwa siku. Ayatullah Bahjati anasema ukitaka jambo la kukupeleka zaidi kwa Mungu, la kukutengeneza zaidi uwe mtu, hakuna kama kuswali on time. Hakuna kuswali kama mwanzo wa wakati. Swala ya adhuhuri wakati wake umeingia haraka. Swala ya magharibi imeingia wakati wake, acha kila kitu, nenda kaswali. Na alhamdulillah, mara nyingi swala zetu sisi Wazaramu Swala ya dhuhuri dakika 2 umemaliza, dakika 2 ushamaliza na kwenda kufanya shughuli zako. Dakika 5 umemaliza, kaendelee na shughuli zako, lakini uipate mwanzo wa wakati. Ni moja katika malezi makubwa ya roho na moja katika malezi makubwa ya nafsi. Naam, hii ni nukta yetu ya kwanza. Nukta yetu ya pili ni nukta ya tawasul ma'al mu'minin. La ilaha illa Allah. Katika jambo lililokosekana kwenye dunia ya leo ni mawasiliano na ndugu, mawasiliano na marafiki. Kwa ibara nyingine, kuunga undugu, kuubakisha undugu, kuyapa nguvu mahusiano, relationship, ni kitu muhimu sana. Ndani ya masaa yako 12 ya siku lazima uhakikishe, je, ni lipi la mahusiano mazuri umelifanya? Leo ni sawa sawa na tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2018, ni sawa na saa 7 kutoka asubuhi mpaka hii saa 7. Nimefanya jambo lolote linalohusiana na kutengeneza mahusiano mazuri na watu? Hawil fil awqati alfaragh an tattasila bi ba'd ikhwanika almu'minin la litasliya wa innama liajli tahqiqi unwani at-tawasul ma'a almu'minin fa innaka bimukalamatin hatifiyatin qad tukhriju hamman kabiran fi sadri mu'min fataftah laka abwaban min abwabil janna. Alhamdulillah, leo tuko katika dunia mawasiliano, vijisimu tuko navyo masha Allah. Kasimu haka ukifanya bidii ukakanyanyua, Bwana Abdallah, salamu alaikum wa rahmatullah, habari za asubuhi, huenda ukatia furaha kwa Bwana Abdallah aliyekuwa na matatizo ya maisha, ukamuondolea matatizo yote aliyokuwa nayo. Sasa angalia thawabu ulizopata. Zamani babu zetu, bibi zetu walikuwa wakifunga safari kwa miguu. Mtu akisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Bagamoyo kwenda kumsalimia rafiki yake, kwenda kumsalimia mjomba yake, kwenda kumsalimia shangazi. Ndiyo, ni vizuri kuonana, lakini kama kutakosekana kuonana, basi kijisimu ni zaidi na nusu na robo ya kuonana. Simu unayoinyanyua kumpigia mama mzazi, mama salamu na alaikum, shikamoni huko, mmeshindaje, hali yako ya afya nzima, ni furaha gani unayoitia kwenye roho ya mzazi? Okay, una mambo mengi, kiji SMS tu unachokiandika ukamrushia mmoja katika marafiki zako, asalamu alaikum, mmemkaje huko, watoto hawajambo? Kijimeseji kila akikisoma ni furaha ya aina gani uliyoitia katika nyoyo yake. Kwa hivyo tufaidike na maendeleo haya ya teknolojia na maendeleo haya ya sayansi katika kuunga undugu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana idha faqada ar-rajul, alikuwa anapokuwa amemkosa mtu wa muoni kwa muda wa siku 3, saala anhu, fulani yuko wapi, mbona simuoni? Fa idha kana ghaiban daa lah, akiambiwa fulani amesafiri bwana, amekwenda India kwa ajili ya tiba, ananyanyua mikono anamuombea Mungu, anamwombea Mungu. Akiambiwa wa in kana shahidan, yupo lakini mambo yamemtinga, ndiyo maana humuoni kwenye kijiwe cha kahawa. Sayyiduna Muhammad anaondoka anakwenda kumtembelea yule mtu ambaye hajamuona. Wa in kana maridan adahu, kama ni mgonjwa atafunga msafara kwenda kumsalimia mgonjwa. Na katika mambo ya kufurahisha, mambo haya Sayyiduna Muhammad ameyafanya kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo jambo la pili, ndugu zangu, ni jambo la mawasiliano. Simu hizi zitumike katika kuunga mkono undugu wetu, katika kuyapa nguvu mahusiano yetu, katika uwepo wetu. Magurupu yetu ya kijamii tunayoyatengeneza yawe ni magurupu ya WhatsApp, yawe ni sababu ya kudumisha mawasiliano yetu. Magurupu yetu ya WhatsApp yasitumike vibaya kwenye kuharibu mahusiano, yatengeneze mahusiano yetu. Magurupu yetu ya WhatsApp yawe ni sababu ya sisi kupata maarifa Na ujuzi na elimu. Nukta yetu ya tatu ni nukta ya al-ihtimam bi ahwali al-mu'minin wa ahwali al-khassa wal-amma wal-ittila'i ala al-awda'i as-siyasiyya fi al-alam. Jambo la tatu muhimu ni jambo la kujali mambo yanayotokea. Si sawa sawa ndani ya masaa 12 ya siku nzima uwe wewe huna habari na kinachoendelea, si sawa sawa. Moja katika mambo muhimu ya muumini ya kuyafanya katika siku yake masaa 12 ni kuhakikisha kwamba yanayojiri anayatambua. Sasa yanayojiri ni mengi. Kuna mambo yanayojiri kuhusiana na hali ya siasa ya nchi, lazima tutambue yanayoendelea. Serikali inasema nini? Viongozi wa nchi wametamka kitu gani? Kuna maelekezo gani? Nchi inaelekea wapi? Ni wajibu wetu. Tusiwe wananchi ambao hawana wai, hawana utambuzi. Tusiwe wananchi ambao hawana thakafa, hawana maarifa. Tusiwe wananchi ambao hatujitambui. Tusiwe wananchi ambao hatutambui hata haki zetu za uraia. Pointi muhimu hii. Tusiwe wananchi ambao hata haki zetu za uraia hatuzitambui. Tujitambue, tujue siasa ya nchi inakwenda wapi, tujue misimamo ya nchi inaelekea wapi, tujue uchumi wa nchi unakwenda vipi. Wote ni wajibu wetu. Tujue siasa ya nchi vipi, ina mikakati ya kuondoa matatizo ya wananchi au kuyazidisha, kwa sababu hii serikali ni sisi, ni sisi wananchi. Sisi tukiwa watu wenye fahamu, tutatengeneza serikali nzuri na ambayo italeta mabadiliko kwetu. Tukiwa ni wananchi ambao hatuna habari na siasa, hatuna habari kinachojiri, hatujui kinacholiwa nini, kinachoendelea nini. Na ndiyo maana ni wajibu wetu kusikiliza taarifa za habari. Lazima upange muda ndani ya masaa 12 upate kipindi unasikiliza taarifa ya habari, unasikiliza nchi inakwenda vipi, viongozi wa nchi wanasemaje. Vile vile katika nchi kuna wapinzani, kujua wapinzani wanasemaje, mitazamo yao ni nini. Je, upinzani huu ni maslahi ya nchi au si maslahi ya nchi? Je, hili jambo ni kweli si kweli? Tuwe tuna wai, tuwe tunafahamu. Tusiwe wananchi ambao hatujui lolote, kila kitu tutengenezewe. Si sawa sawa, ni makosa makubwa. Kwa hiyo moja ya sifa ya muumini ni kujua yanayojiri, ni kujua kinachoendelea. Hili la kwanza. Lakini vile vile kujua hali yetu ya Afrika. Sisi ni wa Afrika na tunaishi katika bara la Afrika. Si sawasawa kutokuelewa kinachoendelea Afrika ya Mashariki. Si sawasawa. Si sawasawa kutokutambua kinachoendelea katika bara la Afrika. Lazima tuwatambue wanasiasa bara la Afrika na kina nani. Lazima tutambue Afrika inaongozwa na akina nani. Siasa ya Afrika inakwenda vipi? Uchumi wa Afrika unakwenda vipi? Je, Afrika kama bara lina mustakbali wa kubadilika? Muhimu. Na ndiyo faida ya kusoma. Ndugu zangu, tunapowasomesha watoto wetu na umaskini tuliokuwa nao, wengine tunauza ng'ombe, wengine tunauza ardhi zetu, tuhakikishe watoto wetu wanafika vyuo vikuu. Maana yake nini? Ni kwa ajili wawe na ilmu. Sasa ilmu maana yake nini? Ilmu ni kutambua kunaendelea nini, what is going on. Kwa hiyo lazima kutambua Afrika inakwenda vipi, hii Afrika vipi itang'aa, na kama haitong'aa tutaing'alisha vipi? Kwa sababu wewe ndio unaweza kuibadilisha Afrika. Afrika ikiwemo na Tanzania, alhamdulillah, ni katika nchi zilizojaliwa utajiri ambao sio wa kawaida. Atharawatu tabiia, Mungu alivyoziumba nchi za Kiafrika. Kwa nini hatufaidiki na vitu hivi? Haya ni mambo ya kuyasoma na kujiuliza. Lakini vile vile tuna haki kama Waislamu kutambua vile vile yanayojiri katika ulimwengu wa Kiislamu na katika nchi za Kiislamu. Si sawasawa kutokutambua sisi yanayojiri Mashariki ya Kati, si sawasawa. Tutakuwa tuna mapungufu katika kufuatilia mambo. Na hatari yake ni nini? Tusipotambua mambo atakuja tu mjinga alafu atatueleza ujinga anaotaka yeye, kwa sababu hatuna ilmu. Lakini tutakapojua kinachojiri Mashariki ya Kati, nini kinajiri, Ulimwengu wa Kiislamu unakwenda vipi? Siasa ya Kiislamu duniani inakwenda vipi? Tutaweza kuutetea Uislamu. Lakini vile vile ni wajibu wetu kujua yanayojiri duniani. Muhimu kusoma siasa ya dunia inakwenda vipi, kusoma wanaotawala dunia ni akina nani, kusoma mirengo ya dunia ni mingapi na iko vipi, sisi tuko mrengo gani. Tusipelekwe tu mkuku mkuku tukasomeshwa upande fulani. La, tuelewe pande zinazoendelea duniani, tumjue hata yule ambaye tunaambiwa ni adui yetu, tumtambue. Sisi kama ni wapenzi wa sehemu fulani, wa nchi fulani, la, tutambue na upande mwingine vile vile. Asitutafutie mtu marafiki. Sisi wenyewe kwa akili zetu na kwa utambuzi wetu tumtambue, ndio tuchague rafiki. Kwa hiyo tusiwekewe la kusoma lipi tusome lipi tusisome. La, sisi lazima tuone hili nilisome, hili nilisome. Sio tuambiwe la, someni kitu fulani, angalieni kitu fulani, fulani msikiangalie, la, si sawa sawa. Lakini pamoja na kutambua, na hii ni pointi muhimu sana, pamoja na kujua yanayojiri duniani, lakini tuwe makini mno. Tuwe makini vipi? Tuwe makini yanayojiri duniani yasiathiri misingi muhimu tuliyokuwa nayo ndani ya nchi, yasiathiri misingi muhimu tuliyokuwa nayo katika madhhab, yasiathiri misingi muhimu tuliyokuwa nayo katika dini yetu. Kila watu wana mila zao na desturi zao na mambo yao. Na hivyo hivyo sisi kama Waislamu, sisi kama Watanzania, tuna mila zetu, desturi zetu na taratibu zetu. Kujua kwetu yanayojiri nje ya nchi, iwe ni Mashariki ya Kati, iwe ni Afrika, iwe ni dunia, isiwe sababu ya kuharibu taratibu zetu, mila zetu na desturi zetu. Kwa mfano, sisi hapa Tanzania, katika mila zetu na desturi zetu na tulioyazoea ni Watanzania kuishi kwa kuelewana. Watanzania historia hawana ugomvi wa dini. Waislamu, mapagani, Wakristo, Mayahudi, Mabudha, Mahindosi, wote wanakaa vizuri katika ardhi ya Tanzania. Humuoni Hindosi, Hindu anamnyoshia kidole Muislamu, huoni Tanzania hiyo. Humuoni Baniani anamsema vibaya Muislamu, Tanzania hakuna hiyo. Nakumbuka mpaka tuna mithali hapa, baniani mbaya lakini kiatu chake ndawa. Yani maana yake ni kwamba pamoja na kwamba sisi sio mabaniani, lakini tunafaidika na pesa za mabaniani. Ni maulidi mangapi ambayo mabaniani wanayachangia hapa Tanzania? Maulidi ya Waislamu, maulidi, hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa Tanzania, hata mabaniani wanazichangia. Ndiyo, yani ndiyo taratibu ya Watanzania. Kwa hiyo pamoja na kutambua siasa ya dunia, yale yao kama huko wanavutana katika dini, hapa ni marufuku kuyaleta, yabakie huko huko. Kama kuna nchi huko mabaniani na ahlusunna hawaelewani au na Waislamu hawaelewani, ni huko huko. Sisi ni kuyajua tu, lakini sisi tunabakia kwamba siasa, mila zetu, desturi yetu, sisi Waislamu wa Tanzania, Wakristo wa Tanzania, mapagani wa Tanzania na mabaniani tunaishi vizuri. Hili ni jambo la kwanza upande wa Waislamu wote. Katika mila zetu na desturi zetu sisi wa Tanzania hapa kama Waislamu tumekuwa kitu kimoja siku zote. Kwa hiyo pamoja na kujua siasa za nje, siasa za Afrika, siasa za dunia, sijui huko wanagombana hawa madhehebu hii na madhehebu hii, sijui dhehebu lile na dhehebu twarika, hayo hayatuhusu sisi. Sisi ni wajibu wetu kujua kwamba kule kuna watu wanaoitwa madhehebu kadhaa wanachinjana, ni wajibu wetu kujua. Lakini je, sisi taratibu zetu Tanzania ni nini? Sisi taratibu zetu hapa Tanzania ni Waislamu wenyewe kwa wenyewe kupendana. Sisi hatujui kukufurishana, hatujui kuonyeshana vidole. Masuni, Mashia, Maibadhi, sote tumekuwa tumekaa pamoja.
Bali mabohora, maismailia, sote tuko pamoja. Hii ni siasa ya Tanzania. Kwa hivyo kujua kwetu yanayojiri nje yasiathiri umoja wetu na taklidi zetu na taratibu zetu tulizonazo. Na hivyo hivyo hata ndani ya madhehebu, ndani ya Ahlus Sunna. Ahlus Sunna kama wamesoma huko nje kuna mivutano kati ya Ahlus Sunna, wasome tu, lakini wasiilete hapa, kwa sababu hapa Ahlus Sunna wao siku zote wao ni maelewano, mshikamano na msikilizano. Na hivyo hivyo Mashia nao kama watasoma, kuna siasa za nje, kuna mivutano nje, kuna watu wanashikana makoti nje. Sisi Mashia wa Tanzania hatujui kuvutana. Sisi Mashia wa Tanzania hatujui hat, hatujui huyu ni wa fulani. Sisi Mashia wa Tanzania tunajua tu kwamba khalifa baada ya mtume ni Ali, alafu ni Hasan, na wa mwisho ni al-Imamu al-Hujja salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo hata sisi Mashia, yoyote yanayojiri nje, taratibu zetu, mila zetu, taklidi zetu ambazo ni umoja, kukaa pamoja, kushirikiana kama ilivyokuwa Waislamu wengine, lazima idumishwe na lazima ihakikishwe. Haya ni moja ya mambo muhimu ndani ya siku katika masaa 12 kuhakikisha mtu anayeitwa mu'min, anayeitwa Muislamu, yanakuwa yako kwenye kichwa chake na anahakikisha kwamba anayatenda. Inshallah nitakomelea hapo kulingana na muda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa mawlatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha, wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima, wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.